WHO imekuwa mstari wa mbele kupokea taarifa za utafiti kutoka kwa watu mbalimbali wanaosaka tiba ya ugonjwa wa COVID-19 na hata wale wanaotafuta chanjo, lakini hapa wanatoa kauli yao ya mwisho.
And we found that there was no mortality benefit in the patients receiving hydroxychloroquine compared with the control arm.
Tumebaini hakuna matumaini chanya kwa matibabu ya wagonjwa wanaotumia hydroxychloroquine ukilinganisha na hali hatari iliyopo. Hivyo majaribio ya Uingereza pamoja na washirika ukiweka pamoja, hakuna wagonjwa wengi walionufaika na dawa hiyo.
So the UK's recovery trial and the Solidarity trial, if you really put them together, the large number of patients, there was no benefit.
Imeamriwa hakuna sababu ya kuendelea na majaribio na tumeshawishika kusisitiza hakuna manufaa.
And so it was decided that there was no point in continuing. It's what we call futility.
Hivyo hatuwezi kuendelea nayo kulingana na moja ya sheria ya majaribio ya kimatibabu.
When you are convinced that there is no benefit, then you do not keep on continuing. That's one of the principles of clinical trials.
Nchini China, katika jiji la Beijing, hali imeanza kubadilika baada ya kutangazwa mlipuko mpya wa ugonjwa wa COVID-19 na hivyo uamuzi wa kufunga shule umeshachukuliwa. Hali hiyo imesababisha kupigwa marufuku kwa safari za ndege kuelekea Beijing na zoezi la upimaji wananchi kwa lazima limeanza upya ili kukabiliana na hali hiyo isije kuwa mbaya zaidi.
全市其他人员原 则上坚持非必要不出京，确需 离京的，需持7 日内核酸 检测阴性证。
Baadhi ya watu Beijing wameshauriwa kutotoka nje ya jiji kama hakuna umuhimu. Wote wanaotaka kutoka lazima wawe wamepimwa na wasiwe na maambukizi katika siku 7.
加强进出京客运业务控，暂停出租车、顺风 暂停出租车、顺风车出京运营业务，暂停省际长途客运班线和包车出京客运业务。
Utawala wa abiria wanaoingia na kutoka utakuwa na masharti zaidi. Magari yote ya kukodi ikiwemo taksi hayatotumika na kitakachotumika ni mabasi yanayoenda maeneo maalum.
Mamlaka za China zimeanza kupuliza upya dawa kwenye maeneo mbalimbali, hasa maduka makubwa ambayo yamekuwa na misongamano, ikiwa ni moja ya hatua ya kukabiliana na maambukizi mapya.